Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya haki za binadamu. Leo tunaangazia haki ya kuishi na kutokubaguliwa ya watu wenye ulemavu. Na mashinani tutasikia kuhusu B Cafe, mgahawa unaosimamiwa na watu wasiokata tamaa, jina wanalotambulika nalo watu wenye ulemavu katika nchi za Falme za Kiarabu. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunaangazia haki ya watu kuishi na kutokubaguliwa ya watu wenye ulemavu, ikizingatiwa kuwa tunaelekea katika siku ya haki za binadamu tarehe 10 ya mwezi huu. Hebu kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali shambulio lililofanywa dhidi ya raia tarehe 3 Disemba karibu na kijiji cha Songo katikati mwa nchi ya Mali, ambapo takriban watu 30 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Taarifa kutoka jijini New York, Marekani inasema katibu mkuu ametuma salamu za rambirambi kwa familia zilizofikwa na msiba na kuwatakia nafuu ya haraka majeruhi wote. Tayari kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini Mali, MINUSMA, kimetuma askari wake katika eneo hilo. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu Michelle Bachelet ameeleza kuchukizwa na hukumu iliyotolewa dhidi ya mshauri mkuu wa serikali ya Myanmar Aung San Suu Kyi aliyehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela na mahakama inayodhibitiwa na jeshi na kutaka aachiliwe. Taarifa kutoka Geneva, Uswizi inasema mapinduzi yaliyofanywa na jeshi la Myanmar tarehe 1 Februari mwaka huu wa 2021 yalipelekea kumkamata Aung San Suu Kyi, rais wa Myanmar, na wanachama wengine wa chama tawala pamoja na kuwaweka kizuizini zaidi ya wapinzani 10,000, ambapo mpaka sasa zaidi ya watu 175 wameripotiwa kufa wakiwa kizuizini kwa kile kinachohisiwa kuwa ni mateso. Kamishna Bachelet ametoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa watu wote waliowekwa kizuizini kiholela. Na janga la corona au COVID-19 limeweza kuionyesha dunia nguvu ya mtandao wa intaneti na uwezo wake katika kubadilisha maisha ya watu mtandaoni, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika jukwaa maalum ya kujadili masuala ya mitandao ya intaneti nchini Poland. Tafiti zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 2 tangu mwaka 2019 zaidi ya watu milioni 782 wameweza kuingia kwenye mtandao wa intaneti na kutumia, ijapokuwa kumekuwa na kasoro mbalimbali ikiwemo ufikiaji usio na usawa, kauli za chuki na uhalifu mitandaoni. Jukwaa la Umoja wa Mataifa la utawala wa mtandao linakutana kwa siku 3 kujadili namna ya kukabiliana na changamoto na hatari zinazojitokeza wakati wa kutumia mitandao. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutasikia kuhusu B Cafe, mgahawa unaosimamiwa na watu wasiokata tamaa, jina ambalo wanatambulika nalo watu wenye ulemavu katika nchi za Falme za Kiarabu. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Kipindi chetu cha radio vile vile unakipata hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza Kuelekea siku ya haki za binadamu ambayo huadhimishwa kila tarehe 10 ya mwezi Disemba, tunakuletea vipindi mbalimbali vinavyoeleza umuhimu wa kutekeleza haki za binadamu. Leo tunaangazia haki ya kuishi na kutokubaguliwa ya watu wenye ulemavu. Assumpta Massoi anatupeleka nchini Tanzania, katika mkoa wa Mwanza ulioko kando kando mwa ziwa Victoria, kaskazini magharibi mwa nchi, kuona juhudi zinazofanywa na jamii kupambana na imani potofu zinazosababisha watu wenye ualbino kuishi kwa mashaka.
Kule Kagera, wilaya ya Ngara. Nilipozaliwa nikakaa kwa muda mfupi, ikatokea kuvamia kwa ghafla. Bahati nzuri akatokea polisi kamkamata yule mtuhumiwa,
Ni Deusdedit Phineas, mwanafunzi wa shule ya msingi Mitindo iliyoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza nchini Tanzania, akieleza namna alivyonusurika mara ya kwanza kuuawa alipokuwa wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, kisa tu ngozi yake na changamoto ya ualbino, na hivyo watu wenye imani potofu wakijidanganya kuwa viungo vyake vingewapatia utajiri.
mimi nikapata kuokolewa, nikarudi tena mkoa wa Geita, wilaya ya Chato.
Pamoja na kuhamia katika mkoa mwingine kama anavyosema Geita wilayani Chato, nako akaandamwa na kifo.
Nikaenda kucheza mpira, ikafika mpaka jioni. Bahati mbaya wakaja vijana wawili, mmoja mwenye baiskeli, mwingine hana baiskeli. Akaanza kunidanganya kwamba twende nikanunulie pipi. Nikamwambia mimi hamna, nishakatazwa na wazazi wangu. Kwa bahati nzuri mwanadada aliyekuwa anakuja huko akaona vijana wawili wakiwa wamebeba mapanga na mifuko. Akaniambia kimbia, njoo huku. Na mimi nikakimbia, nikaenda kwa taarifa wazazi wangu, wakaniambia usio unacheza muda mwingi, ukiona imekaribia usiku usiku huo narudi.
Viongozi wa dini wanashirikiana na serikali katika kupambana na tatizo hili na watu kuwa na imani potofu ambazo kwa hakika hazina ukweli wowote.
Hatuhubiri tu habari za kiroho, lakini tunawahubiria watu vile vile juu ya kuheshimu na kulinda utu na thamani ya mwanadamu.
Huyo ni Padre Calvin Mkama wa parokia Buhingo Misungwi, anafafanua zaidi wanavyolitekeleza hilo.
Na hivyo katika juhudi za kukabiliana na ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi, sisi kama kanisa kwanza tumekuwa tukijishughulisha sana kutoa elimu. Elimu ambayo tunaitoa ama kwa njia ya mahubiri yetu na kuwaelewesha watu kwamba yeyote mwenye ulemavu wa ngozi vile vile ni mtoto au ni mtu kama mtu mwingine, na ni baraka na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ya kwamba wote hao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu.
Jitihada kama hizo zinaendelea pia misikitini. Mathalan, katika msikiti wa BAKWATA jijini Mwanza, mlangoni kuna bango linalosomeka jitambue, badilika, acha mazoea. Tunapoingia katika ofisi ya Sheikh mkuu wa mkoa wa Mwanza, Alhaji Hassani Kabeke, anaeleza dhahiri ilivyo jambo baya kumnyima mtu mwingine haki ya kuishi.
Tunayo mafundisho sahihi ya Mola wetu ndani ya Qur'ani, kwa sababu imethibiti ndani ya Qur'ani kwamba hakuna dhambi ambayo Mungu wetu ameikemea kwa kasi, ameikemea na kuahidi adhabu kali kama dhambi ya uuaji. Yaani katika Uislamu dhambi ambayo imeahidiwa adhabu kali ni dhambi ya kuua. Na Mungu anasema ndani ya Qur'an, naomba ninukuu, anasema man qatala mu'mina mutaamida, yoyote mwenye kuua nafsi, mwenye kuua mtu kwa maksudi, fajazauhu jahannam, adhabu yake, malipo yake ni kupata moto wa jahannam.
Penginepo, kutokana na juhudi hizo, watu wameanza kuelewa kuwa kila mtu ana haki ya kuishi bila kujali hali yake, kama anavyoeleza mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Mwanza, Bwana Alfred Kapole.
Kwa sasa mimi nashukuru kwamba kwa sasa sijui nione kwamba watu wameelimika sana baada ya kuwa tuangalie kupitia Under the Same Sun, elimu imeenda kupitia serikali yetu na watu wengine.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa simulizi hii na shukrani kwa Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam kwa kufanikisha makala hii. Na sasa ni mashinani, tuelekee mjini Abu Dhabi, makao makuu ya nchi za Falme za Kiarabu, ambako watu wenye ulemavu wanajulikana kama watu wasiokata tamaa. Neno watu wasiokata tamaa linalenga kuzingatia uwezo na kuwawezesha wale wenye ulemavu badala ya kuzingatia upungufu wao, kama anavyofafanua Fatma Al Jasim ambaye yeye mwenyewe ni mwenye ulemavu na ni mwanaharakati wa watu wenye ulemavu.
This place is just has the most amazing energy.
Mahala hapa pana nguvu ya kupendeza, ila sekunde tu ukiingia ndani na kuona watu wasiokata tamaa wakifanya kazi na kukuhudumia kahawa na kuwa sehemu ya jamii, inatia nguvu kuwaona na kukumbushwa kuwa kujumuishwa ni kitu cha kawaida.
The second you step in and see the and to be reminded that inclusion is normal.
Asante sana Fatma Ali Jasim, na bila shaka B Cafe ni mahali pa kufika kupata kahawa tunapotembelea mji wa Abu Dhabi. Na kufikia hapo ndipo nafikia tamati ya habari zetu za UN kwa leo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambayo ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.